Wakiweka mikakati ya kulinda kura zao. Naye kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiendelea kusisitiza kwamba chama cha ODM kina njama ya kuiba kura sehemu hiyo. IEBC kwa upande wake imekamilisha maandalizi yake. Kwa mengi zaidi kuhusu uchaguzi mdogo wa Matungu siku moja kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi huo, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari mwenzangu Willy Lusige ambaye yuko katika sehemu hiyo iliyoko kaunti ya Kakamega. Willy, nadhani unanipata vyema kabisa. Asante sana kwa kuwasiliana nasi hivi sasa. Labda tu kutuarifu maandalizi ya mwisho na tuweze kusikia pia IEBC sasa imejiandaa vipi kuchukua ama kusimamia uchaguzi huu mdogo wa Matungu.
Na Manzu pamoja na watazamaji wetu, tupo katika shule ya msingi ya Bulimbo katika eneo bunge hili la Matungu, ambapo hapa ndipo kituo kitakachokuwa kinatumika kama kituo halisi cha kuweza kujumuisha kura zote. Na kando na hayo, maandalizi bado yanaendelea. Maafisa wa polisi wako hapa, maafisa wa IEBC ambao wanafaa kushughulikia shughuli nzima siku ya Alhamisi pia wako hapa, ndo mwanzo mwanzo wanakusanya vitu ambavyo wanahitaji, yale makasha ya kuweza kupigia kura, zile taa, pamoja na kuweza kukabidhiwa maafisa wa polisi ambao watakuwa na walinda kuhakikisha kwamba shughuli hii kuanzia usiku wa leo hadi siku ya Alhamis itakuwa ni shughuli ya kufana zaidi. Kwa hivyo kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni ukusanyaji wa vifaa muhimu ambavyo wale maafisa pamoja na makarani wa IEBC wanahitaji kuweza kuendeleza shughuli hiyo siku ya Alhamisi. Niko naye ambaye yeye ndo msimamizi wa masuala ya IEBC katika kaunti ya Kakamega. Tutaanza na jina lako na utufahamishe mmejipanga vipi.
Okay, kwa majina mi ni Grace Rono. I'm the County Elections Manager hapa Kakamega, na unaona nyuma yangu tunaendelea vyema. We are distributing now materials for the polling day tomorrow, na tumeweka mikakati zote. Unaona pia tuko na enough security. Hata ukiangalia pale tumewatrain vilivyo, tumewapa maagizo vile watatekeleza kazi yao pale at the polling stations. So this exercise tunaona itaendelea vizuri, na so far hatujakuwa na any incidences. Tumefungua the ballot papers in front of the candidates and the agents wenye walikuwa wamekuja, na tunaendelea kudistribute na baada maybe wa muda like 1 hour ama 2 hours, hii uwanja watu watakuwa wametoka wameenda in preparation for tomorrow.
Mtu atauliza labda mna vituo vingapi, the polling station number,
Tuko na vituo 116. Yeah.
na maafisa wangapi, makarani vile.
Aha. Katika polling station tuko na one presiding officer, one deputy presiding officer, three clerks plus one COVID clerk mwenye atatusaidia pia kupangisha laini, kwa sababu lazima tufuate maagizo ya serikali ya COVID-19, na pia maafisa wawili wa ulinda usalama.
Na labda tulisikia baadhi ya viongozi wakidai huenda maafisa wa IEBC wameingizwa mfukoni na vitu kama hivyo. Kuna mwingine alidaiwa labda ni mfanyakazi wa kaunti, umechukua hatua?
Asante kwa hilo swali. Tumetatua kwa sababu wakati wa when we request for poll officials hatuwezi jua nani ni nani, na we share our list with political parties and also we share our list with the candidates such that kama kuna mtu, iwapo kuna mtu mwenye wana, I mean they can point out and say this is a person mwenye anafanya county, wangesema mapema. Lakini hata hivyo tumechukua hatua. Huyo ofisa mwenye alikuwa hapa hayuko tena nasi, tumeredeploy elsewhere, hatakuwa tena hapo.
Labda kuna changamoto ambazo mnatarajia kabla ni kuache uende?
So far so good, tunashukuru Mungu na tunatarajia watu wa Matungu waje kwa wingi, waje wapige kura, wachague mtu mwenye wanampenda.
Labda mtazamaji ambaye ni mpiga kura wa Matungu anauliza kesho afike saa ngapi?
Sasa kesho tunafungua vituo vyetu asubuhi saa 12 na tunafunga saa 11 jioni. Yeah.
Asante sana na tunakutakia kila laheri. Kwa hivyo Manzu, hawa ni baadhi, ni afisa ambaye anashuhudia yale masuala ya upigaji kura siku ya Alhamisi. Ni bora pia nizungumze na mtu mmoja kutoka eneo hili, tufahamishe jina lako na unatarajia nini.
Mimi naitwa Desterio Okumu, kwa majina Desterio Okumu. Nafikiri natarajia kwamba kura hii itakuwa ya utulivu, ya amani, ili mwananchi wa kawaida apate kuelekeza kura yake mahali ambapo inafaa. Maanake tumeona wakati wa kampeni zimekuwa za kufana, zimekuwa na bashasha, lakini kila upande imejaribu sana kuzingatia sheria. Kwa vile tumekuwa na kampeni nzuri na watu wamejitokeza vizuri kusikiza wagombeaji wa viti hivi, basi bila shaka tumaini letu kubwa mno ni kuona kwamba kura hii imeenda sambamba na mwananchi wa Matungu amepata kupiga kura hii na haki imepatikana. Lakini vile tumeona ni kwamba kura hii iko na mambo ya kitaifa ndani. Manake tumeona vigogo wengi wamekuja hapa kupigia debe watu wao. Raila amekuja hapa, Musalia amekuja hapa na wenzake. Pia vile vile watu wa UDA wamekuja hapa. Kwa hivyo imekuwa ni wazi kwamba kampeni hii imekuwa ni ya kimataifa na imebuka kwamba sasa wananchi wa Matungu wako na fursa ya kupiga kura yao mahali ambapo inafaa waelekeze. Naam.
Asante sana. Na labda unadhani kwamba amani itakuwepo? Manake kumekuwa na madai labda kutakuwa na vurugu.
Kumekuwa na madai haya ya vurugu hapa na pale, lakini jambo ambalo nashabikia sana ni kwamba vitengo vya usalama vimeweza kuweka waskari wengi mno. Ukiangalia eneo hili kuna askari wengi mno. Hiyo ni ishara kwamba Ministry of Interior imeweza kuangazia jambo la usalama. Manake ndugu, kampeni hizi zimekuwa moto na kwa sasa hivi race imekuwa ni tight. Kwa hivyo una expect ya kwamba wale wawaniaji waweze kuwa na mioto na ile mirindimo ya kuweza kukuwa na bashasha ya kwamba ni nani atapita. Kwa hivyo serikali yetu imefanya vyema sana kuweka askari wa kutosha eneo hili ili mwananchi wa kawaida awe na usalama na apige kura kwa njia ya usalama.
Asante sana, tunashukuru sana Manzu. Ulivyosikia na mtazamaji wetu ni kwamba kila kitu kiko sawa katika eneo la Matungu. Tunasubiri tu kuanzia hapo kesho mida ya saa 12 asubuhi ambapo tutakuwa na kupeperushia upigaji kura huu moja kwa moja kutoka eneo la Matungu hadi shughuli itakapokamilika na mshindi kutangazwa. Manzu.
Asante sana Willy Lusige. Mtazamaji, Willy Lusige ndo atakuwa mwanahabari wetu tunayemtegemea kutoka eneo lile la Matungu akiwa na wenzake wakituletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja kuanzia hapo kesho nyakati za asubuhi. Hivyo basi usikose. Vile vile, ikiwa zimesalia saa chache kabla ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma kule tayari.